Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 13 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa B wa Kanisa. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 43, yahusu Yesu kumponya mwanamke, yahusu Yesu kumponya binti Yairo na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na kutokwa damu kwa miaka mingi. Tunaambiwa katika simulizi la Injili hii, Yesu alikuwa akivuka upande wa pili wa ziwa kwa mashua, umati ukamwendea ukamzunguka kwa wingi, naye akawa anaongea nao hapo pembezoni mwa ziwa. Wakati akiwa akifanya hivyo, tunaambiwa alikuja Yairo ambaye ni afisa wa sinagogi au kiongozi katika sinagogi la Kiyahudi. Anakuja na kumwangukia kifudifudi akimwomba kwa dhati aende kumwekea mikono bintiye ambaye alikuwa mgonjwa ili aweze kupona. Na Yesu anamwambia kwamba, na Yesu anamkubalia ombi lake na anaondoka naye kuelekea huko. Wakati wanaondoka, tunaambiwa Yesu alikuwa amezongwazongwa na watu kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Basi katika umati alitokea huyu mwanamke mmoja ambaye kwa miaka 12 amekuwa mgonjwa, mkiwa kitokwa damu, miaka 12 pia naomba tupigie mstari, tutaongelea baadaye. Miaka 12 alikuwa mgonjwa wa kutokwa damu, ya tuseme kwamba ile damu ya hedhi. Kwa miaka 12 ilikuwa inamtoka chemichemi ya damu, na alikuwa amejaribu kwenda mahospitali yote, kutumia mali zake zote ili kuweza kujitibu, lakini imeshindikana. Lugha ambayo inatumika hapa inasema alienda kwa waganga wote. Alienda kwa waganga wote, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumtibu ugonjwa huo. Pia hapa naomba tupigie mstari kwenda kwa waganga. Tupigie mstari kwenda kwa waganga. Baada ya basi kutambua kwamba ameenda kote na ametumia kila kitu bila kufanikiwa, anaamua kumwendea Yesu, anasema nikilishika tu hata pindo la vazi lake basi nitapona. Na kweli anajitahidi, anakuja kwa nyuma, ananagusa pindo la vazi la Bwana wetu Yesu Kristo na anaponywa. Mara Yesu anastukia kwa sababu nguvu zimemtoka, anauliza wanafunzi wake, nini kimetokea? Nani kanigusa? Wanafunzi wanasema, mzee, utaulizaje watu nani kakugusa angali watu wamekusongasonga ni wengi, watu wanakusongasonga ni wengi. Ni wazi kwamba kuguswa ni kitu cha kawaida, lakini Yesu alikuwa anamaanisha kuguswa kumfanya nguvu zimtoke, maana kwamba kuna mtu kwa imani yake amepata uponyaji, amepata muujiza. Baadaye huyu mwanamke basi anajitokeza hadharani, tena hana aibu tena, kwa sababu ameshapona, kwa sababu alijisikia kabisa kupona, damu imemkauka. Na Yesu baada ya kumwona basi amekiri imani yake, anamwambia nenda kwa amani, imani yako imekuponya. Katika tukio hili lote wanakuja pia ndugu zake na huyu afisa, au tuseme wanakuja watu ambao ni wa karibu kwa huyu afisa wa Yairo, afisa wa sinagoga, anamwambia usimsumbue tena Bwana wetu Yesu Kristo, mwanao kashakufa. Mwanao kashakufa. Yesu anamwangalia kwa huruma huyu Yairo, anamwambia usiwasikilize, wewe amini tu, mwanao hajafa. Amini. Katika kitu ambacho Yesu anakuomba wewe na mimi leo katika shughuli zetu za kila siku, katika yale mambo ambayo tunafikiri kwamba tunashindwa, ambayo tunaona tumepigika, tunaalikwa kuamini tu. Amini tu utapata muujiza. Baada ya hilo basi Yesu anachukua tu babaye, tuseme familia ya huyu binti, na anamchukua Petro, Yakobo na Yohani kwenda hadi nyumbani kwa huyu binti na kumkuta amelala. Yesu alikuwa anasema kwamba huyu binti hajafa, amelala. Alipokuwa anamwambia Yairo amini tu kwani binti hiyo hajafa au amelala, watu walikuwa wanamcheka wakiona kwamba anafanya mchezo au mzaha kwa sababu binti alikuwa amekufa. Yesu anaingia huko ndani akiwa basi na watu wa karibu wa binti huyo, Lakini akiwa pia na Petro, Yakobo na Yohani wanaingia ndani, na anamuita huyo binti kwa sauti kusema Talita kumi, na binti anaamka, anainuka. Kisha akawaambia wampe huyo msichana chakula. Ndugu zangu katika Kristo, katika mambo ambayo naomba myapigie mstari, cha kwanza ni 12. Mwanamke alikuwa anaugua yapata miaka 12. Binti aliyepewa muujiza wa uponyaji alikuwa na miaka 12, ikiwa na maana ya kuwa ni lugha ya picha ya kuwakilisha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wagonjwa, ikiwa na maana kwamba walikuwa ni wako mbali na Mungu, walikuwa kwenye utumwa wa dhambi kwa miaka mingi, na wamejaribu kuabudu miungu mingi, wamejaribu kufanya ili kupata ahueni, kupata amani katika maisha, lakini ikashindikana. Mpaka Yesu alipokuja ndipo wakagundua kwamba ukijishika na Yesu hata kidogo tu, hata kidogo tu, utapata kweli amani ya kweli, utaondoka katika utumwa wa dhambi na kuwa mwana huru wa Mungu. Miaka 12 ya huyu msichana ambao ni umri wa huyu msichana inahusisha na hivyo hivyo pia makabila hayo 12 ya wana wa Israeli au wana wa Israeli, taifa la Israeli ambalo lilikuwa kama tuseme kama makabila ambayo au hao watu wa Israeli, ili taifa la Israeli lilikuwa kama limekufa. Kwanza lilikuwa mautiuti, na Yesu alipofika likawa kama vile limekufa, lakini kwa maneno ya Yesu liliamka, liliinuka, lilianza kutembea tena upya. Kwa maneno ya Yesu tuseme hivi, halikufa. Taifa la Israeli halikufa, na kwa sababu ya imani ya wachache. Inaweza kuwa imani kama ilivyokuwa imani ya baba huyu binti ndio iliyomponya, sio ya watu wengine. Ndugu zake walikuwa wanacheka, walikuwa wanafikiri kwamba anaweza kutokea, lakini kwa imani ya huyu baba huyu binti akapona. Inamaanisha kwamba hata kwa imani ya wachache makabila 12 ya Israeli yataponywa, yataokoka. Makabila 12 ya Israeli yataona mwanga wa Mungu kwa sababu ya imani ya wachache, imani hata kama ni ya mtu mmoja tu. Jambo jingine ambalo tusema tulipigia mstari, jambo la waganga. Ndugu zangu katika Kristo, ni ukweli usiopingika kwamba sisi katika mafamilia yetu tunapopatwa na maradhi, hasa maradhi ya kutisha, mbali na kwenda kwa madaktari wa kawaida wa hospitalini, tunakimbilia pia kwa waganga. Na waganga kwa sababu ni wajanja, wanatulamba pesa zote, wanakula pesa zenu zote, wanawahakikisha wamewasafisha kabisa, na wengine mpaka mali zao wanatumia zote ili kutafuta tiba kwa waganga wote. Na bahati mbaya sana wengi hawapati tiba, wengi hawatibiki, na unakuta kashatumia mali karibu zote, kashauza kila alichokuwa nacho na mtu hajapona tena, labda anafikia pia anafariki, anakuwa masikini kwa sababu pesa zote kamalizia kwa waganga akitafuta tiba. Ndugu zangu katika Kristo, naambiwa kwamba tukipata shida katika maisha yetu, tabibu wa kwanza ni Yesu Kristo, huyu ambaye hatufilisi, huyu ambaye hahitaji malipo, huyu ambaye anatuponya kama tulivyo. Kwa hiyo wewe una raha, una amani, unajisikia hupendwi na kadhalika, mwendee Yesu Kristo kwa sababu atakupa uponyaji wa kweli, atakufanya uwe mwana mpya, uweze kufurahia furaha ya kweli katika Kristo, mapendo ya kweli katika Kristo, msamaha wa kweli katika Kristo, amani ya kweli katika Kristo na kadhalika. Ukiwa na maradhi ya moyoni, maradhi yale mambo ya ndani ambayo yanakufanya usiishi vizuri maisha yako hapa duniani kama mwanadamu au usiishi kamilifu kama mwanadamu, basi mwendee Yesu Kristo ambaye ni tabibu wa kweli na ni tabibu namba moja, ni mganga namba moja. Tuache kukimbilia kwa waganga wale wengine ambao mara nyingi wanatudanganya, wanatupa njia mbadala ambazo badala ya kutuokoa zinatuangamiza zaidi na zaidi na zinatuletea pia umaskini. Kwa hiyo mwambie ndugu yako, mwambie jamaa yako na kadhalika mwenye tabia ya kukimbilia kwa waganga, mwambie akimbilie kwa Yesu. Na kwa imani yake ndogo tu, hata akigusa vazi la Yesu atakuwa amepona huyo mtu ambaye anamwombea ili apone. Yawezekana mtu ambaye anaugua au mwenye haya maradhi hana imani yoyote, lakini sisi ambao tunamzunguka tunaalikwa kuwa na imani kama ya Yairo, huyu afisa wa sinagoga, kumwendea Yesu Kumwomba amponye yule ambaye anaugua, yule ambaye anasumbuliwa na maradhi. Mtu akiwa anaumwa, amelazwa na kadhalika, hana nguvu za kujiombea peke yake. Sisi ndugu jamaa na marafiki tunaalikwa kumwombea, kwenda kwa Yesu, kupiga magoti na kuomba neema ya uponyaji kwa ajili hawa ndugu jamaa na marafiki ambao wamelazwa mahospitalini na majumbani wakisumbuliwa na maradhi. Lakini kuomba kwetu kuwe kwa imani, tuwe watu wa kuomba kwa imani. Tusipoomba kwa imani hatuwezi kupata. Yairo alikuwa na imani, ndio maana hata binti yake alipoambiwa talita kumu, alisimama na kuanza kutembea na Yesu akaamuru apewe chakula. Ndugu zangu katika Kristo, magonjwa yanaweza kuwa pia ni magonjwa haya ya kimwili ya kawaida, magonjwa mengine yanaweza kuwa ya kisaikolojia. Watu wanakimbia kuna huku kutafuta tiba, lakini upati tiba ya kweli utaipata tu kwa Yesu Kristo, ambaye atakufundisha jinsi gani ya kuwa mwana kweli wa Mungu, jinsi ya kuwa kweli kaka na dada wa Yesu Kristo hapa duniani, kwa njia ya usikivu wa neno lake na kuliishi neno lake. Ndugu zangu katika Kristo, jambo lingine tunaloweza kujifunza katika mifano hii miwili ni kwamba Yesu unapoenda kumwomba akuponye au unapoomba atoe uponyaji, hakupi tu uponyaji hivi hivi, anakuamuru ufanye chochote. Vivyo hivyo alivyosikia kwamba nguvu zilimtoka, kwa namna pekee aliona jinsi gani huyu mwanamke alivyojituma hadi kumgusa Yesu ili aweze kupona. Na wewe pia lazima ujitume ukitaka uponyaji, lazima ujitume kupata upate ahueni katika maisha yako. Jitume kwenda kwa Yesu. Alipokuwa anamwambia ubinti simama, ingekuwa ni mtu mwingine, ingekuwa ni wewe unaenda kumsaidia binti asimame. No, Yesu alimwambia talita kumu, maana yake binti simama, au binti inuka. Naye akainuka akamwambia tembea, akaanza kutembea. Akamwambia mpeni chakula, basi akapewa chakula. Kwa hiyo hata yule ambaye anapokea hii neema ya uponyaji au anapokea msaada au anapokea ahueni fulani, anaalikwa kufanya kitu, anaalikwa kufanya kitu, sio kuwa goi goi. Na jambo la mwisho ndugu zangu tunaloona katika mifano hii miwili ya uponyaji ni Yesu Kristo kuwaita hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohani. Tushakwisha kuona katika tafakari nyingine, Petro ni kwa sababu huyu ndio mwamba ambapo Yesu Kristo atalijenga kanisa lake, kiongozi wa mitume na kiongozi wa uinjilishaji baada ya Yesu Kristo. Yakobo kwa sababu Yakobo angekuja kuwa ndiye mkuu wa kwanza wa kanisa la Yerusalemu, ambaye pia angekuja kufa angefia dini kwa sababu ya kumpenda Yesu Kristo na kulihudumia kanisa la Yerusalemu. Yohani ni ule mtume ambaye alipendwa sana na Yesu Kristo, na hivyo aliwekwa ili aweze kuonja kila aina ya mambo ambayo alikuwa anapitia Yesu Kristo kwa ajili ya kuandaa hawa katika majukumu yao. Hiyo hawa watatu wanaalikwa, sio hapa tu, wataalikwa tena sehemu nyingine kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya majukumu yao ambayo wangeyapokea mara baada ya Yesu kuwa ametimiza matakwa ya Baba yake hapa ulimwenguni. Ndugu zangu katika Kristo, niwaulize tu, je, wewe ni mgonjwa? Je, unasumbuliwa na ugonjwa huo kwa miaka mingapi? Ni muda mrefu umepita, lakini una imani? Kama una imani, basi mwende Yesu Kristo, muombe nguvu ya uponyaji na nguvu ya uponyaji itakufikia. Kama wewe huna imani, basi omba kupitia imani za wale wanaokuzunguka, ndugu jamaa na marafiki, wakuombee ili uweze kupata nafuu, wakuombee ili uweze kupata ahueni, wakuombee ili uweze kupona katika maradhi yanayokusumbua. Niwaalike sote basi katika sala tuwaweke wale wote wanaosumbuliwa na maradhi, ambao wamesumbuliwa na maradhi kwa miaka mingi, ili basi Mungu aweze kuwapa huu muujiza wa uponyaji kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nawatakia Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu